Na mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku yako inakuendea vyema kabisa. Jumatatu ya mwisho kabla ya mwezi huu wa Februari mwaka 2023 kuweza kukamilika, dakika 3 baada ya saa 7 juu ya alama. Popote pale ulipo, karibu ni kujuze taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kwenye chumba chetu cha habari. Mimi ni Chris Sambu. Tuanze na taarifa kuhusiana na Tume ya Huduma za Umma bungeni itawasaili na kuwahoji wagombea 11 wanaosaka nafasi ya kuwakilisha wabunge kwenye jopo litakalowasaka makamishna wapya wa tume ya uchaguzi IEBC. Tume ya Huduma za Bunge ambaye mwenyekiti ni Spika Moses Wetangula inatarajiwa kuwafikia orodha ya watu wawili ambao watakuwa kwenye jopo la uteuzi wa makamishna watano ikiwemo mwenyekiti. Taasisi zingine tatu zimewateua tayari watu wanne ambao watawakilisha kwenye jopo hilo, ikiwemo kamati ya vyama vya kisiasa nchini pamoja na muungano wa mawakili nchini LSK.
The distinguished member for Order, honorable member. Order, Honorable Junet.
Na kanisa la Katoliki limepinga vikali uamuzi wa mahakama kuhusiana na kuhalalisha mapenzi ya jinsia moja humu nchini. Kulingana na Askofu Mkuu Anthony Muheria ni kuwa swala hilo ni kinyume na itikadi za Kikristo, vilevile tamaduni za Kiafrika. Muheria vilevile amesema kuwa kukubaliwa kwa mapenzi ya jinsia moja kutawapotosha Wakenya wengi.
As the court ruling says that those persons with these inclinations may associate, basically what that means is that perhaps it will be also a way for them and us to address them, to work with them as human persons, because we welcome them into our society. They are brothers and sisters with certain inclinations. Some of them, and I would say most of them, without any part on their part that has made them be that way. However, the actions of homosexuality can never be acceptable. They are evil. Therefore, if this association is so as to spread, popularize, and bring about more and more people into this kind of actions and behavior, then we call it out as evil and must be addressed as so. So one thing is, give them the right to associate. Another thing is, allow them that these evil actions, actions that are condemned by God, and actions that actually degrade our society and our African understanding be allowed. So that's what we are calling out, that let's distinguish between the two. And these our brothers and sisters need company. In the Catholic Church, in the church, we welcome all these brothers and sisters, telling them all of us have got weaknesses and inclinations. Some of them are not proper. Some of us have inclinations to anger. Some of us have inclinations to infidelity. There are people who have inclinations to promiscuity. But we must accompany them to get out of those inclinations so that they can get the muscles to live up the Christian.
Na mtazamaji, huo ni Askofu Mkuu Anthony Muheria wa kanisa la Katoliki. Tuangazie kuhusiana na usalama sasa, ambapo wakazi wa eneo la Pora na Lobor Ngare, eneo bunge la Samburu Magharibi, mara tena wameandamana wakilalamikia kuzorota kwa usalama. Wakazi hao wameelezea ghadhabu yao kwa uvamizi wa mara kwa mara unaoendeshwa na majangili wa wizi wa mifugo licha ya kuanzishwa kwa operesheni ya kuwazima majangili hao. Wakazi hao sasa wanataka makataa ya kutopatikana nje kuanzia saa 12 jioni kuondolewa mara moja, kwani kulingana nao hawaoni umuhimu wa makataa hayo, kwani mashambulizi yangali yanaendelea.
Sauti tumepoteza watoto, tumepoteza mang'ombe, kila kitu tumepoteza. Siku hizi tunalala na mguu yako iko viatu.
Ile kitu ambayo saizi inatuma sisi ni kwamba sisi ni kama tumesahaulika na serikali. Watu wote ambao wanaishi hapa mwisho mwisho, hakuna sahi mwenye ako nyumbani. Juzi ndio huyo askari wamepigwa hapo. Tulifikiria labda serikali wakipigwa watatukuja kutuokoa. Saa hizi ndio huyo chief mwenyewe hakuwa na bunduki, anapigwa ya nini? Ndio hiyo watoto wetu wote tumepoteza hapa chini.
Minister mwenye alikuja juzi kutuambia vita itaisha, tunataka atoke leo hii atuangalie sisi Wasamburu hapo. Kama serikali imeshindwa kutuprotect sisi Wasamburu ya Poro, waseme ndio tujue kama ni mwisho wetu imefika. Hatujui, hatuoni serikali ni nani, hatuoni kabisa.
Leaders wote wa Kenya tangu ipatikane uhuru walipitia hiyo ofisi. Kama uelewi mambo ya security, Enda training ufunzwe ndio uje uokoe watu, kwa sababu hujui mambo ya security. Wewe ni lawyer, ustahili kuwa kwa hiyo ofisi, unastahili kwenda kotini kufanya mambo ya lawyer, uelewi mambo ya security.
Na Kenya inasaka ushirikiano wa kibiashara na taifa la Algeria katika uuzaji wa majani chai, kahawa pamoja na maua miongoni mwa bidhaa za kilimo ambazo hukuzwa hapa nchini. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kwenye kikao na mawaziri wa kawi na biashara kutoka Algeria wamejadili mikakati ya ushirikiano kwa manufaa ya mataifa yote mawili, Kenya ikipania kuvuna kutoka kwa kawi ya Algeria ili kufahamu mbinu mwafaka za uzalishaji mafuta. Mohamed Arkab, waziri wa kawi nchini Algeria, na Kamel Rezig ambaye ni waziri wa biashara wamehakiki ushirikiano na taifa la Kenya. Na mbunge wa Suba Kaskazini amewasilisha mswada bungeni unaolenga kuangazia masuala ya huduma za afya uzazi nchini. Kulingana na Millie Odhiambo, mswada huu utasaidia katika kupunguza visa vya maambukizi mapya ya HIV, dhuluma za kijinsia pamoja na ukatili wa kijinsia na kuidhinisha mafunzo ya afya ya uzazi kwa watoto, hatua vilevile itakayopunguza visa vya unyanyapaa kwenye jamii na kuwezesha vijana kufanya uamuzi ulio mwafaka.
Reproductive health care, the Family Reproductive Health Care Bill deals with issues of a reproductive nature. We have a lot of our girls that have no information about their reproductive life, and because of that, they are misused, they are abused. Like here in Homa Bay County, the cases of sexual abuse and violence has become extremely high, and that has also even resulted in a lot of cases of HIV, AIDS and other infections for our girls. So part of what this bill does, first of all, because it's called a family reproductive health care, it takes a family perspective and approach, but it also takes a lifetime approach. We must talk about those things so that we keep our girls and boys safe. We must talk. Girls are having sex with boys. We must talk about it and tell our guys what is wrong and what is right. But if we bury our hands in the sand and don't talk about those issues, then we're actually making our girls very vulnerable. And I know some people may think that we are talking about sex education in schools. No, we
Na mbunge wa mji wa Garissa, mbunge wa Garissa mjini Dekow Mohamed ametoa wito kwa serikali kuu kuangazia swala la masomo ya CBC ikiwemo kuajiri walimu zaidi kwenye shule za kaunti ya Garissa. Akizungumza kwenye hafla ya madrasa kule Dekabure kwenye kata ndogo ya 15, Dekow amesema kuwa hakuna masomo muhimu yamekuwa yakiendelea kwenye kaunti ya Garissa ikihusiana na masomo ya CBC. Aidha, mbunge huyo amesema kuwa ikiwa masomo hayo ya CBC hayatasimamiwa vyema au kutekelezwa inavyotakikana, basi huenda kukawa na mgawanyiko wa darasa kati ya wanafunzi kutoka familia zisizojiweza na zile zinazojiweza au kujikimu kimaisha. Matamshi yake Dekow yanajiri wiki chache baada ya wabunge kote nchini kutaka serikali kutupilia mbali masomo yanayohusiana na mfumo wa CBC.
We will be asking the Teacher Service Commission, especially on this transition of from class grade 6 to junior secondary. We have one teacher in each school, which is not adequate enough to teach 14 subjects. Some of the teachers are arts teachers and some of the are in these schools. So tunaomba Teacher Service Commission wahakikishe ya kwamba we have adequate infrastructure for 100% transition as the government requires, and also for teachers to be deployed into these schools.
Na vijana kwenye kaunti ya Murang'a watanufaika na mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu baada ya wanyakuzi wa ardhi Kupewa ilani na serikali ya kaunti hiyo. Akizungumza kwenye hafla ya maonyesho ya kibiashara kwenye eneo la Kenol, mkurugenzi wa makazi ya kaunti ya Murang'a Wilson Irungu amesema kuwa mpango huo utatatua suala la makazi machache, kwani wafanyikazi wa kiserikali watapata nyumba kwa bei nafuu. Aidha, Irungu amesema kuwa vijana kwenye kaunti hiyo watapewa nafasi ya usambazaji wa vifaa vya ujenzi, hivyo basi kupata ajira kutokana na mpango huo.
Ile shida tuko nayo, watu ni wengi kama mnavyojua, kaunti zilikuja na pia national government staff. Hizo zile nyumba kidogo tuko nazo, facilities ni kidogo. So serikali iko na mpango ya kutengenezea civil servant pia manyumba ambayo civil servant watanunua, ile pesa wangekodesha nayo ndio watakuwa wanalipa kama mortgage, na hiyo nyumba mwishowe itakuwa ya huyo mfanyikazi. So ningetoa mwito sana, shamba yote ya serikali mtu asidhubutu kuchukua, sababu hapo ndio serikali itakuja kujenga. Hiyo mpango wakati itaanza, vijana ndio watapewa nafasi ya kulete kama ni madirisha, kama ni milango, kama ni simiti, wao ndio wale watu wa Murang'a wako ndio watapewa hiyo nafasi ya kuleta hizo material.
Hii expo ni mzuri sana kwa sababu tumeweza kushirikiana na ofisi tofauti za serikali, na unakumbuka tunasema tuna build, tunajenga daraja. Ikiwa kuna expert information watu wanaweza pata kutoka serikali, sisi tunaongea na hiyo ofisi. So kama leo tumeweza kuleta State Department of Housing and Urban Development, wako na miradi mzuri sana za affordable housing. Tunataka watu wakuje waelewe vile hii watasaidika na hii ofisi, ikiwa kuna opportunities kama sasa za vijana, za employment, za job creation, za training kutoka hii department waweze kusaidika.
Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa zilizoko ughaibuni. Na mtazamaji, tuelekee Afrika Magharibi ambapo matokeo ya awali yameanza kuwasili baada ya kufanyika kwa uchaguzi wenye ushindani mkali nchini Nigeria tangu kumalizika kwa utawala wa kijeshi mwaka 1999. Matokeo rasmi kutoka jimbo la Kusini Magharibi la Ekiti yanaonyesha ushindi wa wazi kwa mgombea wa chama tawala Bola Tinubu katika moja ya ngome zake. Matokeo zaidi hayatatangazwa rasmi hadi baadaye hii leo kufuatia ucheleweshaji mkubwa na mashambulizi katika baadhi ya vituo vya kupigia kura siku ya Jumamosi. Upigaji kura uliahirishwa hadi Jumapili katika baadhi ya maeneo ya nchi. Upigaji kura uliendelea usiku kucha katika baadhi ya maeneo. Idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura nchini Nigeria inaonekana kuwa juu zaidi, hasa miongoni mwa vijana ambao ni karibu theluthi moja ya wapiga kura fikia milioni 87. Hii inafanya zoezi la uchaguzi nchini Nigeria kuwa kubwa zaidi la kidemokrasia barani Afrika. Uchaguzi huu umekuwa na changamoto kubwa kwa mfumo wa vyama viwili ambavyo vimetawala Nigeria kwa miaka 24. Peter Obi kutoka chama cha Labour ambacho hapo awali kilikuwa hakijulikani na Bwana Tinubu kutoka chama tawala cha All Progressives Congress APC na Atiku Abubakar wa chama kikuu cha upinzani cha The People's Democratic Party PDP, wote wakionekana kuwa mbioni katika kutoa ushindi wa uchaguzi mkuu wa urais nchini Nigeria.
Thank you, Alimosho. Please sit down, introduce yourselves, and present your results.
Good morning, madam. Good morning, everybody. Good morning, everybody. My name is Dr. Emmanuel Ona of the University of Lagos. I served as the collation officer for Alimosho local government.
Good morning, ladies and gentlemen. My name is Lami Selengo, Electoral Officer, INEC Lagos.
Yes, please present the
Thank you. I go ahead to present the results of the presidential election as held at Alimosho local government.
We have 11 wards in our local government, and all the results have been collated for the wards, and I proceed to give the summary of the results. Total number of registered voters. Total number of registered voters: 855724. 855724. Total number of accredited voters: 158209. 158209. The votes are secured by the parties. A, Accord Party, A 393, 393, AA 61, AA 61, AAC 225, 225, ADC 879, 879.
Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kuhusiana na jinsi shughuli ingali inaendelea nchini Nigeria, ambapo sasa hivi hesabu ya kura ingali inaendelea kuhusu uchaguzi mkuu ambao ulifanyika siku ya Jumamosi na kisha kuweza kufanyika baadaye Jumapili kufuatia mshike mshike ambao uliweza kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo nchini humo, ambapo kufikia sasa hivi bado hesabu haijafikia kilele, manake ndo jinsi mambo yalivyo, wangali wanaendelea kuhesabu kura. Taarifa hiyo kwa kina tutakuwa tukiweza kuileta mwendo wa saa 1 juu ya alama katika taarifa za Kirk Machweo kujuza ni nani atakuwa anaongoza katika uchaguzi mkuu nchini Nigeria, haswa urais ambao umeweza kushuhudia ushindani mkali. Tuelekee Mozambique ambapo mafuriko na upepo mkali unazidi kushuhudiwa katika maeneo yaliyo karibu na fuo za bahari nchini Mozambique kufuatia mvua kubwa inaonyesha katika sehemu za nchi hiyo. Picha zinaonyesha hali ilivyo maeneo ya ufuoni, wengi wakiachwa bila makao, huku pia hatari za kiafya zikihofiwa baada ya mafuriko hayo kufukua miili kutoka kwa makaburi yaliyo karibu.
It was a very strong and frightening wind. We were scared and it didn't sit well with us at all.
Na nchini Mexico, maelfu ya watu wamejitokeza kuandamana nchini humo dhidi ya kile wanachosema ni hatua ya serikali kukandamiza mamlaka ya uchaguzi nchini humo. Maandamano makubwa ya amani yameshuhudiwa katika miji mbalimbali nchini Mexico kufuatia uamuzi wa seneti kushikilia uamuzi wa bunge kupunguza bajeti ya tume ya uchaguzi nchini humo INE pamoja na wafanyikazi, uamuzi unaodaiwa kuingilia kati uhuru wa tume hiyo. Maandamano hayo yanalenga kushawishi mahakama kuu nchini Mexico kupindua uamuzi huo kabla ya Rais Lopez Obrador hajatia saini kuidhinisha kutekelezwa kwa uamuzi huo.
Que confiamos en ellos, en su talante democrático y en su capacidad de comprender la gravedad de las decisiones que tomarán para preservar la vida democrática del país.
Un millón de gracias. Miren, compañeras y compañeros.
Todos de la mano con el INE Ciudadano.
Mtazamaji, hayo ndiyo matukio yaliyoko ughaibuni. Na mtazamaji, hizo tu ndo baadhi ya taarifa ambazo zingali zinachipuka kutoka chumba chetu cha habari. Mwendo wa saa 1 juu alama nitakuwa nikirejea na mengi zaidi ndani ya taarifa za Kirk Macho, ila usibanduke, nikutakie wewe mchana mwema. Mimi ni Chris Sambu, kwaheri kwa sasa.